الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين، وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين، والحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيب الله، السلام عليك يا خاتم الأنبياء والمرسلين، السلام عليك يا فاطمة الزهراء، يا سيدة النساء العالم. أيها الأحبة، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Tukiwa katika darasa yetu ya Mjue Bibi Fatima alayha salam, darasa ambayo ina umuhimu wa kuwajua katika upande wa wanawake wale ambao ni reception ya Uislamu. Tukazungumza katika mazungumzo yetu, lau tutatafuta reception ya Uislamu kwa wanaume, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam amesema kwamba waliotimia katika wanaume wengi sana. Wa ala sabili mithal, nikatoa tu kwamba mfano mitume wenyewe tu ni wengi, maghadhi nadhar kwamba kuna mitume al-anbiya'u al-mursalin na al-anbiya'u ghairu al-mursalin, bali na hiko kipengele, lakini tu mitume ni wengi. Lakini baada tujaenda kuzungumza mawalio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengi, baada tukwenda kuzungumza mawasii. Kwa hiyo waliokamilika katika wanaume ni wengi, lakini katika wanawake wanne tu, tukawataja namna tulivyowataja. Lakini mazungumzo yetu yamebaki na Bibi Fatima alayha salam, ambaye tumesema ni sayyidatun nisai la alamin. Katika miongoni mwa mambo ambayo humtambulisha Bibi Fatima alayha salam na huonyesha nafasi ya Bibi Fatima alayha salam ni aya ambayo ikimuhusu, aya ambayo inapatikana katika Suratul Ahzab aya 33. Aya hii imemchukua Bibi Fatima alayha salam peke yake kama mwanamama, na imemchukua akiwa amebeba Uislamu mzima, yani ule Uislamu wote. Katika upande wa wanawake alikuwa amebeba yeye, kama ambavyo Al-Hasan wal-Husain, ambapo tumezungumza kwamba inna al-Hasana wal-Husain sayyida shababi ahli janna, na kama tulivyozungumza kwamba inna Fatimata az-Zahra sayyidatu nisai ahli aljanna, hawa ni kiongozi wa peponi hawa wawili, lakini Bibi Fatima pia ni kiongozi wa nini? Wa peponi. Hawa wawili, Uislamu kamili katika Suratul Ahzab ulibebwa na wao, Uislamu kamili. Ukija Ali bin Abi Talib ambaye ndio baba wa nani? Wa Al-Hasan wal Hussein. Lakini ukija pia Bibi Fatima ni mke wa nani? Ni mke wa Al-Imam Ali. Ndio mkasema hapana haja sikufikia baadhi kufikiria hata baadhi ya tawassul.
Kama Allahumma bihaqi Fatimata wa abiha wa baaliha wa baniha wa sirrin mustawda fiha. Hapa Fatima Zahra kafanyaje? Hapa ameseparate kidogo, kuna kile kifungu kaondoka nacho kule kwingine uko sawa. Allahumma bihaqi Fatimata, hakuna neno, sio tukubaliana, lakini wa bihaqi Fatimata wa abiha ma fi mushkil. Sasa ukija kwa mifano wa sirrin mustawda'i fiha, hiki alichokuwa nacho, hii nukta aliyokuwa nayo, bado utaona katika kila jambo Bibi Fatima alayhi salam alikuwa na hususia yake. Sasa katika Suratul Ahzab, wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anataka kutengeneza na Mwenyezi Mungu anataka kutuwekea watukufu katika ulimwengu wa Kiislamu ambao ndio wawe role model wetu baada ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sote tunajua kwamba anna nabiya sallallahu alaihi wa alihi wasallam qudwatun hasana lana, kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kiigizo chema. Sasa reception ya Uislamu, kwa kuwa Uislamu na reception yake wale watukufu wake, na watukufu wake hao na watukufu wale hawakutokana isipokuwa kizazi cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lau anga tungalitaka mtukufu au without kile kizazi cha Bwana Mtume, unajua kumthabitisha ni kazi, kwa sababu pana haja ya kutafiti nasaba, pana haja ya kuangalia fadhila zake, pana haja ya kuangalia mambo mengi. Lakini ilipokuwa ile reception ya Uislamu ambao ni watukufu waliobeba Uislamu, ambao ndio vigezo vyema kwetu sisi, ndio sehemu ya kuwatizama, ndio tunawajivunia katika Uislamu, wote wakawa tokana na kizazi chenyewe kitukufu. Na utaona Uislamu twajifakharisha na silsila ya nini? Ya mitume, sio? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipokuja akasemaje? Akasema ana da'watu Ibrahim. Anataka kutuambiaje kwamba mimi bwana kutokana na kizazi cha nani? Cha mtume. Ona kwamba mfahari mtu kutokana na kizazi cha nani? Cha mtume. Kwa hiyo ili kueleweka na sharafu yake na utukufu wake kuonekana katika jamii, akasema ana da'watu Ibrahim, mimi nimekuja kwa ile dua ya Nabii Ibrahim. Ipi? Dua Nabii Ibrahim alipoomba baada ya kupita katika ule mtihani, akaufaulu ule mtihani, Mwenyezi Mungu akampa nafasi kubwa, inni ja'iluka linnasi imama, mmekufanya kuwa kiongozi wa watu. Hichi mcheo kilikuwa kikubwa mno, kwa sababu utume ulikuwa wake, lakini alipofanywa kuwa ni mursal, ni mtume zaidi wa kuongoza watu, ile nafasi ya kuongoza watu ndio akamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akasema wa min dhurriyyati, e Mwenyezi Mungu nifanye hilo nitoke katika kizazi changu. Alipokuja Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndo akatufahamisha kwamba jamani, Nabii Ibrahim aliomba alipoambiwa na Mwenyezi Mungu inni ja'iluka linnasi imama, akaona amepata nafasi kubwa ile ya kuongoza umma, kuongoza viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo akasema wa min dhurriyyati, Mwenyezi Mungu ile iweke katika kizazi changu. Alipokuja Bwana Mtume akasema mimi ndo natokana na ile dua, ana da'watu Ibrahim wa bushra Isa, zaidi mmebashiriwa na nani? Na Nabii Isa. Kwa hiyo ilikuwa mfahari mtu kutokana na kizazi cha nani? Cha Mtume, kwa sababu kule ndiko Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha nuru yake kwenye vizazi vya utume. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha nini? Nuru yake huko. Mwenyezi Mungu ameweka nini? Mambo yake huko. Hawa ndo amefanya wa kuelekeza watu kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Bibi Fatima ndivyo ilivyo. Lau Ali bin Abi Talib, leo tuzungumza habari za masharifu, Hawezi akapatikana sharifu ndugu yangu bila tumbo la Bibi Fatima. Au sharifu. Yaani Ali bin Abi Talib akiwa na watoto kwamba watakuwa masharifu wale, watakuwa masayidi wale, haiwezekani. Hawawezi kuwa sada. Ili wawe masharifu lazima watokane kweli na mgongo, kama alivyotuambia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anasema inna Allaha ja'ala dhurriya kulla nabi fi sulbi, Mwenyezi Mungu amefanya kila kizazi kuendelea kupitia yule mtume mwenyewe. Wajaala dhurriyati fi sulbi Ali, lakini amefanya kizazi changu kiendelee kupitia mgongo wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Yaani kizazi cha mtume Mwenyezi Mungu amebadilisha kanuni kizazi cha Mtume Muhammad. Vizazi vya mitume wote vilikuwa vyatokana na yule mtume mwenyewe, lakini kizazi cha Mtume Muhammad, Mtume Muhammad anasema wajaala dhurriyati, amefanya kizazi changu mimi bwana mtume kiendelee fi sulbi Ali, kupitia mgongo wa nani? Wa Ali bin Abi Talib. Sasa Ali bin Abi Talib akazaa na mwanamke mwingine, watakuwa wale masaidi na masharifu watokana na kizazi cha bwana mtume? Kalla, hapana. Lazima irudi wapi? Lazima irudi katika tumbo la nani? La Bibi Fatima. Ili awe sharifu awe sayyid, lazima atokane na tumbo la nani? La Bibi Fatima. Kachukue mgongo wa Ali bin Abi Talib, kisha uweke tumbo la Bibi Fatima, ndipo anapatikana nani? Sharifu, anapatikana sayyida. Ndio kizazi cha mtume chaendelea. Kwa kizazi cha mtume chaendelezwa na njia gani? Chukua mgongo wa Ali zaidi nani? Tumbo la Bibi Fatima alayha salam. Hapo ndo utapata nini? Masharifu. Otherwise wengine wote hawezi kuwa nani? Masharifu. Ndio utaona pakazukana maimamu wale pia walipokuwa namna maimamu ni kupitia tumbo la nani? La Bibi Fatima. Ule uzazi ule maimamu 12 kupitia ile tumbo la nini? La Bibi Fatima. Sasa Fatima Zahra alayha salam ni katika watu ambao wametaharishwa na wametakaswa na Qur'an. Ndio nukta yangu ya leo nataka kuianzia kwamba hakujawahi kupatikana katika ulimwengu wa Kiislamu watu waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha wakawa ni watu ambao waliotakasika na ni watu ambao ni wema, wakazidiwa wema, wakazidiwa na utukufu na mtu mwingine yoyote hakuna, wao peke yao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa maneno yangu na kuanzia, kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wasallam ghadatan wa alayhi mirtun murahhalun min sha'rin aswada. Bwana Mtume alitoka na kitambaa cheusi siku moja, kutoka na kitambaa cheusi. Nataka nini? Kuonyesha kwamba namna hawa watukufu katika ulimwengu wa Kiislamu ambao ndio reception yetu hii ya Uislamu, hawa watukufu mno, namna Mwenyezi Mungu alivyoandaa mpaka tukio rasmi ambalo mimi na wewe tukio hili tusilisahau, ambalo mimi na wewe tukio hili tukumbuke wale watukufu wetu kwa tukio hili. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliandaa kitambaa cheusi. Fajaa al-Hasan ibn Ali, akaja Hasan ibn Ali faadkhalahu, akamuingiza chini ya kile kitambaa. Kitambaa kimeandaliwa cheusi, akaja al-Imamu al-Hasan, alipofika akawekwa katika kile kitambaa, kaingizwa chini ya kitambaa. Thumma jaa al-Husayn fadakhala ma'ahu, kisha akaja al-Imamu al-Husayn, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaingia naye. Sikiliza ibara vizuri. Alipokuja al-Imamu al-Hasan ndo wa kwanza, Mtume akainua kitambaa akamwambia pita chini ya kitambaa. Alipokuja al-Imamu al-Hussein akaingia naye kwenye kile kitambaa. Wakawa chini ya kitambaa wapo watu wangapi? Watatu. Yuko al-Imamu al-Hasan, yuko al-Imamu al-Hussein, yuko na Mtume mwenyewe aliyeingia pamoja na nani? Na al-Imamu al-Hussein. Tamam. Kisha thumma jaat Fatima, kisha akaja Bibi Fatima alayha salam, faadkhalaha, akamuingiza katika kile kitambaa.
Wakaenda kupatikana timu ya watu wangapi? Wanne. Washatimia wanne. Wa kwanza ni Al-Hasan, wawili walioingia pamoja ni Al-Husaini na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha aliingia peke yake akaingia Bibi Fatima alayha salam. Baada ya kuingia Bibi Fatima, thumma jaa Aliyun faadkhala, kisha akaja Ali alayhi salam. Baada ya Bibi Fatima, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwingiza nani? Ali alayhi salam. Alipomwingiza Ali bin Abi Talib, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akasema, Allahumma haulai ahli, ewe Mwenyezi Mungu, hakika hawa ni kizazi changu, hakika hawa ni familia yangu. Fadhhaba anhum rijsa, waondoshee uchafu, wakinge na machafu. Watahiruhum tathira, na uwatakase kweli kweli. Nani anaomba? Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mwenyezi Mungu, hawa ndio kizazi changu, naomba hichi kizazi changu kikinge na machafu, lakini naomba uwatakase kweli kweli. Ni maombi ya nani? Ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba watukufu katika Uislamu waliotakaswa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wawe wapi? Ni hawa ambao wanawaombea yeye, anawafunika nini na kitambaa cheupe mwenyewe. Basi alipoomba hivyo, faunzilat, ikateremka aya, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakukingeni nyinyi ahlal baiti, watu wa nyumba, yani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mlikuwa katika kitambaa hicho, wa yutahhirakum tathira, lakini anakutakaseni utakaso ulio wa kweli kweli. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Ikawa innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-baiti wa yutahhirakum tathira, ikawa inamhusu nani? Ali bin Abi Talib, al-Imam al-Hasan, al-Imam al-Hussein na Fatima az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sasa maajabu tukio hili, wabihi akhtatim, namalizia kwa tukio hili. Wakati Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yuko hatua tu mwisho za maisha yake ya kidunia, siku moja alikuwa amekaa na wake zake wote, amekaa nao. Sasa akaja Bibi Fatima alayha salam. Alipokuja Bibi Fatima, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia marhaba bibinti, akamkaribisha binti yake. Faajlasaha an yamini, na katika riwaya nyingine an shimali, akamweka kulia kwake, na kwa hadithi nyingine wakasema akamweka upande wa nini, wa kushoto. Thumma asarra ilaiha haditha, kisha akamwambia naomba nkunong'oneze. Akamnong'oneza binti yake. Aliponong'onezwa Bibi Fatima alaiha salam, fabakat Fatima, Bibi Fatima akalia sana. Aliponong'onezwa tu akalia sana, akalia sana, mpaka Bibi Aisha akashangaa kwamba huyu kanong'onezwa baina ya sisi wanawake wote tuliokuwa katika hii nyumba. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akampa hususia ya kumnong'oneza yeye peke yake, kisha anaangua kilio, kilio ambacho Bibi Aisha anasema sijapata kuona kilio kama kile. Alipokuwa analia kwa husni kubwa namna ile, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, thumma vile vile asarra ilaiha haditha, kisha akamnong'oneza tena.
Akamnong'oneza mara ya pili. Alipomnong'oneza mara ya pili, fadhahikat aidan, akacheka Bibi Fatima kicheko ambacho cha ajabu mno, hawakuona. Bibi Aisha anasema sijawahi kuona kicheko cha furaha kikubwa vile kiasi cha kwamba tapelekea mpaka waona kinakaribiana na huzuni. Mtu kacheka kafurahi mpaka machozi yanataka kumtoka. Je, kuona mtu kapata kitu surprise fulani mpaka mwenyewe anashindwa kujizuia, machozi yafanyaje? Yanatoka, furaha. Bibi Aisha akamshangaa Fatima Zahra, kanong'onezwa ya kwanza kalia kweli kweli, kisha kanong'onezwa ya pili kafurahi, kacheka kweli kweli kwa furaha iliyokuwa kubwa. Basi Bibi Aisha akamwambia Bibi Fatima, hebu niambie ni kitu gani, hebu niambie kitu gani pale Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekunong'oneza mpaka ukalia, alafu una kitu gani akakwambia kisha ukafurahi? Bibi Fatima akamwambia, sitoweza kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lao Mtume isingalikuwa ni siri, basi angalituambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sote tukasikia. Lakini kwa kuwa siri, mimi siko tayari kuitoa siri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hali ya kuwa yuko hai, siwezi kuitoa siri hiyo. Kwa hiyo ni siri ambayo inatuhusu katika uhai wetu huu, ni siri ambayo inatakiwa niutunze katika uhai wetu huu. Itakuja kutoka, lakini muda wake bado wa kutoka siri ile. Bibi Aisha aliishi na kile kitu ataka kujua. Sasa tukio lilikuwa la nini? Tukio la kushangaza mno. Bibi Aisha akaishi nalo lile kwamba atamani tu ajue alinong'onezwa nini Bibi Fatima alayha salam kikamliza, na alinong'onezwa nini Bibi Fatima alayha salam kikamfurahisha. Kwa hiyo aliendelea kukaa nacho mpaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipofariki, alipoondoka duniani. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam moja kwa moja hakuvumilia muda. Mtume alipofariki tu, Bibi Aisha akamfuata Bibi Fatima. Kile kitu kipo. Alipofariki tu Mtume akamfuata Bibi Fatima, akamwambia, nataka uniambie siku ile ulikuwa Bwana Mtume alikunong'oneza nini ukalia sana, na alikunong'oneza nini mara pili ukafurahi sana? Bado jambo lilikuwa analo limemkaa Bibi Aisha. Basi pale Bibi Fatima alayhi salam, kwa kuwa ilikuwa imefikia muda wa kuzungumzwa sasa lile la kutolewa kile alichonong'onezwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamwambia inna Jibrila kana yuariduhu bilqurani kulla amin marra. Anasema Jibril alayhi salam alikuwa akimjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa mwaka mara moja akimletea Qur'an. Kwa mwaka mara moja alikuwa akimjia Bwana Mtume kumletea Qur'an. Lakini akasema wa innahu aradahu bihi fil am marratayn, lakini mwaka ule Bwana Mtume ananong'oneza, wakati ule Bwana Mtume ananong'oneza, ananiambia Jibril alayhi salam, mwaka huu amenijia mara mbili, kanijia na Qur'ani mara mbili, wala urani illa qad hadara ajali, na sina ninachokiona kunijia Jibril mara mbili ni dalili ya kwamba muda wangu wa kuishi duniani umekwisha. Kisha akasema wa innaki awwal ahli alhuqam bi. Kisha akamwambia Bibi Fatima, nikiondoka duniani tu, basi wewe utakuwa ni wa kwanza kunifuata katika kizazi changu. Bibi Fatima alayha salam anasema fabakaitu lidhalika, nikalia sana kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kunipa habari ya kwamba yeye wakati huo sitomuona anaumwa, kwamba ni muda wake tayari umefika Wa kuondoka duniani, ananipa habari ya yeye kuondoka duniani. Kisha wa kwanza atakayemfikia ni mimi atakayetoka katika kizazi chake. Wa kwanza baada ya kufa tu yeye atafuatiwa na Bibi Fatima alayha salam. Bibi Fatima anasema kwa hilo nililia sana, nikalia mno. Kisha baada ya kilio kile, Bibi Fatima anasema kisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akanong'oneza tena, faqala li, akaniambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ala tardaina an takuni sayyidatan nisa'il mu'minin au sayyidatan nisa'i hadhihi al-umma. Akamwambia, hivi uriziki wewe Bibi Fatima, hivi haufurahii au uoni raha kwamba wewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakufanya ni bibi wa ulimwengu huu, kakufanya ni bibi wa waumini? Ndio utaona kwamba Fatima tu yale maneno yetu tuliosema mkafanya na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tuliposema assalamu alayki ya Fatima az-Zahra ya sayyidatan nisa'il alamin. Ni wakati Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaondoka duniani, ndo anamwambia wewe bwana ndo sayyidatu nisa'il alamin. Uriziki kwa hilo, uriziki wewe Bibi Fatima kuwa ni sayyidatu hadhihi al-umma, kuwa wewe ndo bibi mtukufu wa umma huu. Ambiwa Bibi Fatima alayha salam. Bibi Fatima alayha salam anasema fadhahiktu lidhalik, Bwana Mtume aliponiambia kuwa mimi ni sayyidatu nisa'il alamin, ni sayyidatu nisa'il mu'minin, ni sayyidatu hadhihi al-umma, kwa lile nikafurahi sana, nikafurahika na lile. Kisha anamwambia hilo lililonikuta ndio ilikuwa ni siri baina yangu mimi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini siri aliyoitunza kaitunza katika uhai wa maisha ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na hakupata kumsimulia yote kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anaelekea maisha yake ya mwisho. Wa fi'lan Bibi Fatima alayha salam aliishi baada ya Bwana Mtume kwa muda wa miezi 6 tu, kwa muda wa miezi 6 tu baada ya kufa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, Bibi Fatima aliishi kwa muda wa miezi 6 tu, na hakuna siku iliyopita isipokuwa alikuwa akimlilia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mpaka Ali bin Abi Talib, mpaka al-Imamu al-Hasan, mpaka al-Imamu al-Hussein. Namna alivyokithiri Bibi Fatima kulia, nyumba ilikuwa imegubikwa na vilio, muda wote analia Bibi Fatima. Ali bin Abi Talib akajenga, akamjengea sehemu ya kulilia Bibi Fatima. Bibi Fatima ikawa akijisikia akimkumbuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ili kuwapunguzia uzito al-Imamu al-Hasan, ili kumpunguzia mzito al-Imamu al-Hussein. Ilikuwa anatoka anaenda kwenye ile nyumba iliyojengwa na Ali bin Abi Talib special kwa ajili yake ya kumkumbuka, anakumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anakumkumbuka baba yake namna walivyoagana, anakukumbuka maneno ya baba yake akimwambia, wewe ndio wa kwanza, mimi natangulia, lakini mtu wa kwanza atakutana. Hii hali ilikuwa ikimliza sana Bibi Fatima alayhi salam. Bibi Fatima alilia mpaka taimu ya mwisho ya maisha yake, alikuwa akimlilia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idafatan ila dhalik, Bibi Fatima alilia na mengi, alilizwa na mengi yalokuja kumkuta baada ya kufa baba yake. Utasema sio sayyidatun nisa'i alamin alokutwa nayo Bibi Fatima wakati watu wanatafuta bai'a, kiapo cha utiifu kwa nguvu, chatafutwa kwa nguvu. Familia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajua uongozi katika umma wa Kiislamu ulikuwa na mpangilio wake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya hija yake ya mwisho alitangaza kiongozi wa umma wa Kiislamu, lakini tukio la Saqifa Lilibadilisha nadharia ya Uislamu. Tukio la Saqifa ndio lilibadilisha mtazamo wa Uislamu, kwa sababu hata wale waliohama na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walikuwa mjua kiongozi ni nani, wale Ansari wenyewe walikuwa mjua kiongozi ni nani, lakini nadharia ilibadilika pale jamaa wa Saqifa Ansar walipoona hawa muhajiruna ni watukufu mno, lakini mwisho wa siku hawa tuliwakaribisha, kwa kuwa sisi tumewakaribisha watatutawala, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayupo, kwa hiyo ni bora tutengeneze utawala wetu. Wakajikusanya Saqifa. Wengine hawakuwa wamekuja wakati huo, masahaba wengine hawakuwepo Saqifa, kama Umar ibn al-Khattab, kama nani, kama Ali ibn Abi Talib, kama Abu Bakar, hawakuwepo wakati huo. Walikuwa wamejikusanya Ansari wenyewe, sema watafuta kiongozi wao baada ya kufa Bwana Mtume. Badala ya kwenda wale masahaba waliopata habari, kapelekwa habari chini chini, akanong'onezwa mmoja wa masahaba Bwana Mtume, akaambiwa jamaa kule wanachaguana. Hawa walipaswa kwenda kuzuia ile hali, lakini hawakwenda kufanyaje? Kuzuia ile hali. Kwa nini hawakwenda kuzuia ile hali? Kwa sababu kwenda kuzuia ile hali mkwenda kubakiza nadharia ile ya Uislamu. Lakini ile nadharia ya Uislamu na usia upo na uteuzi ushafanyika na Bwana Mtume ashafanya, lakini ile ilikuwa kwamba ni kama gold chance, kwamba mimi nikifika kule mkiwini iwe yangu, sitakuwa amiri, sitakuwa khalifa, si Uislamu wote utakuwa chini yangu. Vile walivyokuwa watu wakimsikiliza Mtume, sasa watamsikiliza mimi tu. Vile namna watu walivyokuwa kila kitu ya Rasulullah, na sasa hivi watakuja kwangu wote. Wakanong'oneza, wakahudhuria mabwana wakubwa wawili katika tukio lile walipohudhuria, lakini wao walitonywa. Lengo la kutonywa sio kwa kuwa waende wakachaguliana, lengo la kutonywa kwamba pana mambo atakapoharibiwa. Sasa kwa bahati nzuri ikaenda ikapigwa gemu kule safi sana, gemu ile ikatandikwa, akapatikana khalifa kule, kwa andika barua na najua hapo na pale, la Qur'an hakuna Qur'an wala hadithi, zile zote za Qur'an na hadithi ni falsafa ya Bani Umayya, yote falsafa ya Bani Umayya. Usahihi unaotengeneza wewe, yaani mtu atasema hadithi sahihi upande wangu, si mimi nitasema sahihi, kwani wewe utakuja kusema ni sahihi? Zote zikaundwa propaganda safi za Bani Umayya, kwa sababu Bani Umayya, ukumbuke, kuna mtu anaweza kuuliza, je, wakati ule Bani Umayya waliplay vipi pati? Muawiya alikuwepo, Muawiya alikuwepo. Kwani nadharia ya Muawiya mpaka kuanzia ya baba yake Abu Sufyan mpaka kutoka Muawiya, Uislamu unatambua nadharia ile ilikuwa imelala, iko kichwani, wana game. Sasa yalipofikia pale, wao wakaona sitwende na upepo huu, tuanze kupambana na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam tukiwa na upanga. Bibi Fatima alayha salam, wakati watu waelekezwa kwenda kutoa bai'a ya kuwa ukhalifa uwe ni wa fulani, hao hawakwenda kwa sababu uongozi wajulikana na kiongozi wa umma ajulikana baada ya Bwana Mtume, wao hawakuwa na haja ya kwenda. Kwa hiyo wale kizazi cha Bwana Mtume hakikuwa tayari kwenda. Kwa lugha nyingine, wale watukufu, ile reception yetu ya Uislamu, wale watano ahlul kisa ambao moto lau wakitaka wakimwomba Mwenyezi Mungu atuzimie moto, moto utazimwa, atuhamishie mlima kama alivyosema Askofu Najran, wale hawakwenda. Sasa ilikuwa imebaki karanga yao kwamba sasa sisi tutakuwaje watukufu na uongozi wetu utaaminika vipi ikiwa wale hawakukubali sisi kuwa viongozi? Bado tuko patupu, bado chombo hakijajaa, bado hakuna utukufu, bado ukhalifa utakuwa hauna hadhi, bado ukhalifa utakuwa hauna maana. Kwa nini? Kwa sababu kizazi cha Bwana Mtume hakikutia baraka yake, kwa sababu kizazi cha Bwana Mtume hakikuplay part Katika ukhalifa huo. Basi pakatengenezwa makubaliano kwamba kama hawako tayari kushiriki kwa wao kuridhika, basi watashiriki kwa nguvu. Basi akatumwa bwana mmoja, wakati anaenda kwenye nyumba ya Bibi Fatima, kwa sababu alipewa maagizo, watu wote wale ambao hawakubali walienda kujifungia katika nyumba ya Bibi Fatima, kujihami kupitia nyumba ya Bibi Fatima. Akatuma mmoja msahaba akaenda kwenye ile nyumba. Alipofika kwenye ile nyumba, anaenda na kijinga cha moto, kashikilia moto, shauwasha tayari. Kufika tu nje, akutana na Bibi Fatima alayhi salam, kutana na Bibi Fatima nje, akamwambia Bibi Fatima. Bibi Fatima akamuuliza, huu moto wa nini? Akamwambia mawili tu, imma an tadkhulu fima dakhalat fihi al-umma, imma mwingie pale ambapo watu wameingia, au mkuchomeni kwenye nyumba hiyo, mkutieni moto. Ambaye anataka kuchoma moto ndani, Bibi Fatima alayha salam, sayyidatu nisai ahli aljanna, sayyidatu nisai alalamin, nataka kutiwa nini? Kutiwa moto. Wanatakiwa kuchoma kule ni Al-Hasan wal Hussein, wanatakiwa kutiwa moto. Wanatakiwa kutiwa moto kule ni Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib. Bibi Fatima akamuuliza, kweli wataka kuchoma nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam moto? Fi'lan mambo hayakuishia pale, ikaenda siku nyingine ikawa lazima. Ndio Bibi Fatima alayha salam, inasemekana chanzo cha umauti wake ilikuwa bwana mmoja aitwa Umfu. Umfu mwenyewe maana yake Mungu yeye. Sasa alikuwa bwana mmoja, Allahu a'lam kama Mungu yeye au aje, Allahu a'lam, lakini ndio mtu ndio jina lake. Yeye alifika akasema ataenda kuifanya kufanyika. Alienda akagonga mlango wa Bibi Fatima, kufunguliwa kwa Bibi Fatima ndani, mpaka ule mlango ukapigwa teke, pigwa teke. Bibi Fatima alikuwa ni mjamzito kwa mimba inaitwa nini? Al-Muhsin. Unaweza mtoto aitwa Muhsin. Alikuwa mjamzito, mimba inakaribia kutimiza kuzaliwa Muhsin. Basi ile mimba ikaharibika, akapatwa na hali mbaya sana ya kiafya. Ongeza, tayari alikuwa ana majonzi kila siku wa kulia, namba 1. Namba 2, tayari anaona yanayoendelea katika Uislamu na kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanayofanyiwa mazito mno, bado aona kwamba katika ulimwengu huo huo ambao wale ambao walikuwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam leo wako tayari kukatisha uhai wa kizazi cha Bwana Mtume. Bibi Fatima alipopigwa teke lile, na anajua chanzo kikubwa ni Saqifa, ni ule uongozi ambao leo Bibi Fatima alayha salam angelikubali kukubaliana na uongozi ule, angekuwa ni khainatu risala, angekuwa amefanyia khiana Mtume, angalikuwa amefanyia khiana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam haythu yaj'al risalata, Mwenyezi Mungu anajua alipoweka risala yake. Maana yake yeye mwenyewe angekuwa tayari kumkhalifu mtume, maana yake angelikuwa yeye tayari kubadilisha nadharia ya umma wa Kiislamu. Bibi Fatima akapatwa na alopatwa kwa sababu hakuwa tayari kubadilisha nadharia ya Uislamu, nadharia ile aliyoiacha Bwana Mtume, nadharia ile iliyojengwa na Qur'an. Pale Bibi Fatima wakati amekata roho, kabla hajakata roho alimwita Ali bin Abi Talib. Tazama mwanamama namna alivyokuwa jasiri, qadiyatuhu ilahiyya. Bibi Fatima yani masala yake yakiungana na uungu. Bibi Fatima mambo yake Mungu zaidi. Bibi Fatima alikuwa hajui kama tulivyozungumza katika mazungumzo yetu yaliyotangulia.
Alikuwa mtimamu Bibi Fatima, alikuwa na azma Bibi Fatima. Basi Bibi Fatima wakati anakata roho akamuhusia Ali bin Abi Talib, waweza hayo mambo magumu. Akamwambia Ali bin Abi Talib, mimi naondoka duniani, lakini kuna Al-Hasan wal-Husain. Hawa Al-Hasan wal-Husain wanahitaji malezi, naomba umuoe rafiki yangu kwa ajili ya wanangu. Sadiqna, kuna wanawake leo, kuna wanawake kwa kuwa mkoselee ikhlas na hawana mambo kwa Mwenyezi Mungu, atakwambia lao, ukimwambia pale mke wangu ukitangulia mimi nitaoa, atamjibu na nitafufuka, nitakujia. Ukiwa hayuko tayari, hayuko tayari. Leo tumwambia hawa watoto wangu wadogo, mke wangu ukifa tu mimi nitatafuta mwanamama wa kuwatunza hawa watoto, atasema nitakutokea usingizini. Nakwambia wewe nitafufuka, ukioa tu mimi nitafufuka. Lakini Bibi Fatima alayha salam mwambia kwa maslahi ya al-Imam al-Hasan na Hussein, kwa sababu walikuwa wakimuita yule ni mama, walikuwa wakimuita mama, wakasema wabaki kwa mtazamo, kwa kumtizama kama nani, kama mama yao. Lakini Bibi Fatima alayha salam, kwa sababu ilikuwa tatizo ni Saqifa, Bibi Fatima alayha salam akamwambia Ali bin Abi Talib, siko radhi kuzikwa na yoyote katika mchezo wa Saqifa. Wale wote waliounda ile Saqifa mpaka wakatengeneza ule uongozi ambao usioridhiwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usioridhiwa na Bwana Mtume sallallahu, usioridhiwa na nyumba ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mimi Fatima hawaziki kaburi langu, mimi Fatima wasione jeneza langu, mimi Fatima wasione jeneza langu. Faqad asaw rasula, wamemwasi Mtume, wasione jeneza langu. Na kwa yale walioyafanya, kwa wale walioyafanyia kizazi changu, Bibi Fatima alayha salam alipigwa na vikwazo vya uchumi kwa sababu ya tukio la Saqifa. Katika miongoni mwa mambo ilikuwa wako tayari watu wa Saqifa, Bibi Fatima alayha salam asile, Al-Imamu Al-Hasan asile, nyumba ya Bwana Mtume isipate chakula mpaka wakubali, wabariki nadharia ile. Waliishi kwa mateso. Bibi Fatima aliishi kwa mateso ya hali ya juu, kipindi kifupi, lakini aliishi kwa mateso makubwa sana Bibi Fatima, kwa sababu tu ya Saqifa, kwa sababu ya tukio la Saqifa. Akaamrisha azikwe usiku, ili mtu yoyote katika wale wasishiriki katika mazishi yake. Ali bin Abi Talib anaambia, nitawezaje mimi Bibi Fatima, mimi wewe mtukufu mno baada ya Bwana Mtume, mimi nikuzike mkafu mkafu? Nawezaje mimi kukuzika mkafu mkafu? Nawezaje mimi kukuzika peke yangu? Nawezaje mimi kukuzika iwe siri? Nitakuzikaje siri mimi? Watu wa mtukufu uliozungumzwa ni Qur'ani, mtukufu uliozungumzwa na mdomo wa Bwana Mtume, sayyidatu nisai ahli aljanna. Vipi mimi nikuzike peke yangu mimi Ali bin Abi Talib mbele ya masahaba wote wa Bwana Mtume? Bibi Fatima alayha salam akamwambia Ali, utanizika. Fi'lan ikahusia Ali bin Abi Talib akaachiwa nizikwe na wasishiriki wote jamaa wa Saqifa. Wewe utajua utanizikaje kiasi cha kwamba wasishiriki. Fi'lan Bibi Fatima alayha salam wakati anafariki, kabla ya kufariki alienda Ali ibn Abi Talib akaona dalili, akamchukua Al-Hasan, akamchukua Hussein, waagane na mama Mama yao anasafiri safari ya mwisho kwenye sakaratul maut, wale wanaagana na mama yao Bibi Fatima alayha salam. Kila akigeuka upande huu yuko al-Imam al-Hasan, akigeuka upande huu yuko nani? Al-Imam al-Hussein. Bibi Fatima anaondoka katika hali ya machungu mazito. Ali bin Abi Talib anashindwa kuvumilia, anatoa farasi, anampisha Bibi Fatima alayha salam. Fi'lan Bibi Fatima alipofariki, Ali bin Abi Talib kuja kutekeleza ule usia, akajitahidi kwa 100% kuhakikisha na control ile hali, anatetea ule usia, anausimamia ule usia kama Bibi Fatima alivyoagiza, anakisa anafanya vile Bibi Fatima alivyoagiza. Fi'lan akafanikiwa Ali bin Abi Talib, akafanikiwa yeye na Al-Hasan na Al-Imam Al-Hussein, wakafanikiwa kumstiri Bibi Fatima bila mtu yoyote kushiriki katika wale ambao Bibi Fatima hakutaka washiriki. Alipoamka asubuhi, watu wakapata taarifa, watu wakiulizana, Bibi Fatima yuko wapi? Bibi Fatima, hali ikajulikana kwamba Bibi Fatima alayha salam amefariki dunia, lakini amezikwa na nani? Yuko wapi tumzike? Pale alipokuwa amezikwa Bibi Fatima palikuwa pana makaburi mengi. Katika hali ya mazingira, sijui walifanyaje Ali bin Abi Talib mpaka kuhakikisha katika yale makaburi pasijulikane kaburi la nani, la Bibi Fatima alayhi salam. Wale jamaa wa Saqifa wakasema haiwezekani Fatima Zahra afe alafu sisi hatujamzika, haiwezekani afe sisi hatujamzika, watu watatuzungumziaje vipi sisi? Hatukumzika Mtume sisi, hatukumzika Mtume. Jamaa wa Saqifa hawakumzika Mtume, lakini pia vile vile na tusimzike binti yake, tusizike, yani hatusibahatike kuzika watukufu katika Uislamu, hatukumzika Mtume na pia tusimzike Bibi Fatima alayha salam. Wakaamrisha yale makaburi yote yale, wakasema makaburi yote yafukuliwe mpaka lipatikane kaburi la nani? La Bibi Fatima alayha salam. Pale Ali bin Abi Talib kwa usia wa kusimamia usia wa Bibi Fatima, ndipo akachukua sura aliyokuwa nayo wakati wa uhai wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ile hali ya kivita, ujemedari wa kivita, kama ambavyo alikuwa akisifika Asadullah al-Ghalib, akavaa ule usimba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akawaambia, lao mtu mmoja katika nyinyi Waislamu atafanikiwa kusogeza mchanga katika haya makaburi, atoke mtu yoyote katika nyinyi Waislamu anataka kutafuta kaburi la Bibi Fatima, fi'lan walishindwa, kwa sababu wamjua ile sura ya Ali bin Abi Talib alipokuwa Khaibar, waliiona sura ya Ali bin Abi Talib ile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ashiddau 'ala al-kuffar. Alivaa Ali bin Abi Talib sura ile, alivaa sura ya Khaibar, alionyesha sura yake, wakaiona ile sura ya Ali bin Abi Talib wakati wa mapambano. Fi'lan wakajua sura hii ya Ali bin Abi Talib inapokuja hakuna kingine isipokuwa hata kuteketeza. Mpaka leo Waislamu wanaishi hawajui kaburi la Bibi Fatima liko wapi, mpaka leo. Labda tumuulize al-Imamu al-Hujja, fi'lan al-Imamu al-Hujja anajua kaburi la Bibi Fatima lilipo, anajua kaburi la Bibi Fatima lilipo. Mpaka leo kuna mambo mbalimbali, si watu wakitaka kwenda kumzuru al-Imam Ali si wanakwenda, sio? Watu wakitaka kwenda kumzuru al-Imam al-Hasan si wanakwenda, sio? Watu wakitaka kwenda kumzuru al-Imam al-Hussein si wanakwenda? Lakini Bibi Fatima alayha salam, ukisikia liko pale liko kule, ni ihtimalatu dhaifa. Watu tu yani inawezekana ni kule ni kule ni kule, lakini kidhaifu sana, mdhaifu hayo. Kwa nini? Kwa sababu Bibi Fatima alizikwa Zikwa siri. Kwa lau isingelikuwa wasia wake, basi tungalijua kaburi la Bibi Fatima alayha salam. Kwa hiyo ndugu zangu, huyo ndio Bibi Fatima salawatullahi wasalamuhu alaiha, na mimi nimejaribu tu kuzungumza kwa mukhtasar sana kuhusu Bibi Fatima alayha salam, na kama kutakuwa kuna mengine ya kujazilia kuhusu Bibi Fatima tutakuja inshallah kuyazungumza katika masiku yetu yanayokuja. Allahumma arina al-haqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahlahu wa tudhillu biha an-nifaqa wa ahlahu wa taj'alna fiha min ad-da'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Allahumma bihaqqi Fatimata wa abiha wa ba'liha wa baniha wa sirri al-mustawda' fiha faqdi hawaijana ya rabbal alamin wa taqabbal a'malana ya rabbal alamin wa taqabbal minna salih al-a'mal ya rabbal alamin. Allahumma kun liwaliyika al-hujjati bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qaidan wa nasiran wa dalilan wa 'aynan hatta tuskinahu ardaka taw'a wa tumata'ahu fiha tawila برحمتك ya arhamar rahimin. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya Bibi Fatima alayha salam, ewe Mwenyezi Mungu tukidhie haja zetu. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya Bibi Fatima alayha salam, ewe Mwenyezi Mungu tuondolee mazito tuliokuwa nayo. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya majlisi hii ya Bibi Fatima alayha salam, ewe Mwenyezi Mungu tupe nuru katika maisha yetu. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka hii ya majlisi ya Bibi Fatima alayha salam, wakidhie kila mwenye kuwa na shida zake, wakidhie haja zao walioandaa majlisi hizi. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi walioandaa majlisi hizi kwa baraka ya utaja Bibi Fatima alayha salam. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya al-Imamu al-Hujja ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ambaye tunaamini yumo katika darasa hii, ambaye tunaamini amehudhuria nasi katika kikao hichi cha kumtaja Bibi Fatima alayha salam. Ewe Mwenyezi Mungu, kwa baraka ya al-Imamu al-Hujja tukidhie haja zetu, kwa baraka ya uwepo wa al-Imamu al-Hujja nawirisha maisha yetu, kwa baraka ya uwepo wa al-Imamu al-Hujja, ewe Mwenyezi Mungu tufanyie mepesi yale yaliyokuwa mazito. Allahumma taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim. Bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al-mursalin walhamdulillah.